Other countries charge us tariffs. We don't charge them tariffs.
Mamlaka ya China imetangaza hatua za kulipiza kisasi dhidi ya maagizo ya Trump ya kutoza ushuru zaidi kwa bidhaa zinazoingizwa nchini humo.
And it's about time that that changes.
Hatua za kulipiza kisasi zitajumuisha ushuru wa asilimia 15 kwa makaa ya mawe na gesi asilia kutoka Marekani. Mafuta ghafi, mashine za kilimo, malori na magari ya injini kubwa zitatozwa ushuru wa asilimia 10. Tangazo hili limetolewa muda mfupi baada ya ushuru mpya wa asilimia 10 wa Donald Trump dhidi ya China kuanza kutumika. Wakati huo huo, idara ya utawala ya soko ya China imesema inachunguza kampuni ya Google kwa madai ya kukiuka sheria zake za kupambana na ushindani. Beijing ilikosoa ushuru huo katika taarifa Jumapili na kuapa kutetea kwa uthabiti haki zake kwa kuwasilisha malalamiko kwa shirika la biashara ulimwenguni WTO na kuchukua hatua zinazolingana. Aidha, wizara ya biashara ya China imethibitisha kwamba imewasilisha hatua za ushuru zitakazotekelezwa na utawala wa Trump kwa utaratibu wa utatuzi wa migogoro wa WTO. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Jacqueline Masawe.